Hapa Kariakoo tunaelekea huko Nakuru kwake Asiba, ambapo wanatupasha kwamba wenyeji wa mtaa wa Bondeni katika kaunti hiyo wanalalamikia kuwepo ama kupasuka kwa bomba la maji taka ambalo limesababisha kifo cha mtu mmoja wiki hii. Ni yapi zaidi ambayo yameweza kutendeka, Asiba?
Babu, ulivyosema ni kweli, ila tu ni kusema kwamba hii ni hali wenyeji tu wa eneo hili, niseme kwamba maeneo duni, vitongoji humu mjini Nakuru wanalalamikia tu ukosefu ile mitaro ya kupitisha maji taka, hasa eneo la Bondeni, Flamingo pamoja na YMCA ambapo tu imeathirika pakubwa. Wakati wote kunapokuwa na mvua kubwa kukuwa na madhara makubwa, wote wakihofia tu usalama wao kwa watoto wachanga na pia watu wazima, na pia vile vile hali ya afya katika maeneo haya, wakihofia kwamba huenda wapate mkurupuko wa maradhi yasiyo yanayoletwa na maji kama haya. Na moja kwa moja tu nitajiunga tu na baadhi ya wenyeji wa eneo hili la Bondeni, na ikumbukwe tu kwamba siku ya Jumamosi kulinyesha mvua kubwa ambayo ilichangia mtu mmoja kubebwa na maji taka aliyokuwa akiwa katika mwendo wa kasi kabisa na kuweza tuseme kwamba akapoteza maisha yake. Mtu huyo haijaweza kubainishwa alikuwa kutoka maeneo gani. Na siku iliyofuatia, siku ya Jumapili, pia kulikuwa na vile vile mvua kubwa iliyochangia nyumba tofauti tofauti kuweza tu kuingiliwa na maji ya maji, niseme tu mvua iliyokuwa ilimenyesha mchana kutwa au siku hiyo. Na tuweze tu kujiunga na baadhi ya niseme tu kwamba wale wenyeji wa eneo hili. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie ni matatizo yapi unafikiria yako sana kwa saa kuhusu ukosefu wa maji endelee mitaro kupitisha maji taka?
Kwa majina naitwa Simon Sangale Nasieku, mimi ni mkaazi wa Nakuru. Hakika katika kipindi cha miaka mingi katika kaunti ya Nakuru, hasa katika mji wa Nakuru, katika municipality, mahali ambapo panatakana kuwa city kwa kipindi kichache, tumeona kwamba kumekuwa na hali mbaya sana ya ile drainage katika town ya Nakuru. Wakati wote ambapo maji yani mvua inafurika, tunaona kwamba watu wanaathirika kwa njia kubwa. Mwaka uliopita unakumbuka kwamba kuna mvua ilinyesha kubwa sana, na katika ile daraja ya Nakuru kuteremka hivyo, tuliona kwamba kuna watoto wawili waliweza kuchukuliwa na maji na wakaangamizwa, lakini ni mmoja tu alipatikana. Juzi tu pia kumekuwa na hii mafuriko Jumamosi na Jumapili, na hakika kuna mtu alichukuliwa kutoka section 58 kupitia kwa mtaro akapelekwa paka kule Manyani akawa amefariki, na hata watu wao wa Ndondori ndio wanapanga mipango ya kwenda kumzika. Kwa hivyo shida hii ya mafuriko imesababishwa kwa sababu hizi drainages ambazo tuko nazo katika kaunti ya Nakuru, hasa katika mji wa Nakuru, ni zile zilitengenezwa miaka ya 90 na Konoike. Kwa hivyo hazijaboreshwa kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo imechangia pakubwa, na sio tu katika maeneo ya Bondeni, katika maeneo ya Manyani, hata pia hivi karibuni kule katika maeneo ya Githima, kule Kaptembwa na Ronda, tuliona kwamba kuna mitaro, hiyo mitaro ya maji ilikuwa imeziba na maji iliweza kuingia mahali pale, ikaingia kwa manyumba, ikabidi hata Mheshimiwa Rama mwenyewe kwa kazi yake mwenyewe, kwa kujitolea kwake mwenyewe, ili kwamba kuweza kuita watu wa kura wakaja mahali pale wakaweza kuondoa uchafu ili maji iweze kupita. Kwa hivyo jambo hili limekuwa ni tatizo kubwa.
Hebu tuambie, tuzungumzie hii ya jana na juzi, ambapo tuseme siku ya Jumamosi na Jumapili kulikuwa na mvua kubwa. Watu kawa ngapi waliathirika, pengine maji kuingia kwa nyumba zao, na yule mmoja tunajua kwamba aliyefariki ikawa ikathibitishwa na useme kwamba walinda usalama.
Kama hii mvua ya Jumamosi na ikafuatia ya Jumapili, tunajua kwamba kuna huyo mmoja alifariki. Pia tunajua kwamba katika maeneo ya Bondeni, katika maeneo ya Manyani, katika maeneo ya Githima, Kaptembwa, Ronda, sehemu hizo mimi nikikisia naona kwamba zaidi ya watu 20,000 waliweza kuathirika na hii mvua ambayo imekuwa ikiendelea. Na ikiendelea hivi kwa hakika itakuwa ni vibaya, kwa sababu iliingia kwa manyumba na wengine wakaweza, maji ikaingia paka kwa vitanda, masufuria zikaanza kuondolewa nje. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana.
Mwito gani unao kwa serikali?
Mwito wangu kwa serikali ni kwamba hata kabla wafikirie mambo ya city, ya Nakuru Municipality kuwa city, inastahili kwamba hatua zichukuliwe za haraka za kuweza kutengeneza hizi drainages katikati ya mji wa Nakuru, kwa sababu zimeziba, mingi zao zimeziba. Zingine ni kuukuu zile zilitengenezwa miaka ya 60, miaka 70, ambapo haziwezi kujimudu katika hali ya mvua ambayo inaendelea.
Asante sana.
Ulivyosikia, huyo tu ni mmoja kwa wakazi wa eneo hili akiweza tu kutuambia hali halisi, ukipatia mseme kwamba mvua inaonyesha mara kwa mara jijini Nakuru, wote wakilalamikia tu kusema kwamba usimamizi wa jimbo uweze kuchukulia hatua za kuweza kuweka mikakati ya kuweza kufungua maji taka itakayohakikisha tu kwamba watu wasije wakapoteza maisha yao. Mwaka jana tuliona wanafunzi wawili wa shule za msingi wakibebwa na maji haya baada ya mvua iliyokuwa imekunya kwa muda mrefu. Mmoja alipatikana kama amefariki, mwingine hakupatikana hadi leo, na mwingine akakufa weekend, niseme tu kwamba siku ya Jumamosi, kutokana na mvua iliyokuwa imenyesha kwa muda mrefu. Tutasalia tu kufuatilia masala kama haya yanayoathiri wakazi wenyewe jimbo hili la Nakuru, kujua ni lipi litakalofanywa iwapo usimamizi wa jimbo litaweza tu kuzingatia maombi hayo. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwenu Babu pamoja na Hassan Mugambi.